Huyu mtu ambaye mlikuwa mmeamini kupea hizi vitu, unajua alikuwa na plani gani?
Mgani daktari?
Aunty.
Huyu mtu ambaye walikuwa amepea hizi vitu,
Eh.
unajua hata pia nyinyi mngefurushwa,
Tena.
sababu huyu mtu alikuwa amepanga kuwageuka.
Ala, hawezi.
Eh?
Niliona tu, unajua nini natafuta.
Umekuja tu na zile zile nguo tu.
Ni mimi daktari.
Mam tu.
Unajua ni nini nimekujia? Unajua
Umekujia nini?
mara ya mwisho tuliachana kama tunataka nini?
Documents za nani?
Hizo ndio vitu ambayo tumekuja kuchukua.
Zile ulilarua.
Zile za
Unanipenda na ulale na kijana yangu.
Nilikosea. Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu.
Wacha nikwambie, si unisikize. Unisikize, unisikize.
Kuna wasichana ni wengi zaidi.
Unisikize.
Ngoja, ngoja.
Kosea mzee.
Nikusikize nini?
Mzee, nimesema
Nimekupata katika nini?
Sio hivyo.
Ah, nimekupata.
Sio hivyo.
Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii.
Sio vile umeona. Si unajua
Nataka just stand here.
mzee, yeye ndo aliniforce. Yeye ndo aliniforce aki. Mimi sikuwa nataka, ni yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie. Bibi yako wapi?
wacha anakuja.
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Anakuja.
Please.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa na force huyu mwanamke kuwa na yeye?
Alikuforce. Eh?
Hapana.
Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Kama akipona muongelesha achukue hizo vitu asianze kusumbuana sisi tena tafadhali.
Ah, hakuna kusumbuana.
Hmm?
Tunataka tu hata si tumalize.
Eh.
Hata tumechoka. Mimi kwanza personally.
Akipona muongee na yeye vizuri atupatie vitu. Hatutaki tuanze kusumbuana tena kwa sababu niliona alikuwa na kiburi sana.
Eh.
Ah, saizi hakuna kusumbuana.
Eh, asiamka hapa aanze kutusumbua tafadhali. Sawa?
Sasa nitaongea na yeye lakini sidhani atasumbua. Hata amelearn lesson yake.
Kuna mtu huwa ana learn lesson alafu asharudi normal tena aanze kusumbua.
Ai, hapana, huyo hatasumbua.
Eh. Si unaona kama huyu venye anti yako ametusumbua?
Achana ni mambo yake mzee, unapenda kushindilia mambo ya kitambo.
Na ndio maana nimeomba msamaha.
Lazima, sababu mmenisumbua sana hapa. Eh? Tangu mimi nikuja sijakuwa na amani. Wewe kwanza wewe.
Wacha atulie sasa, wacha atulie sasa, ataamuka.
Wewe. Mimi hata sijui nilikuwa nimekula na za nani
Wacha atulie sasa.
Ah, hiyo stori za
nikikujia.
Ako
kitambo.
Eh?
kuamuka, mpe tu muda kidogo.
Stori za kitambo?
Ah, mzee acha.
Ukiona venye umenisumbua?
Kiatu achika. Tabu tuendelee na historia ya mamangu.
Oh, wewe ndio uliniacha na mimi nilikufukuza.
Tabu tuachane na hii mambo.
Nasikia ulianza kusema uko na askari. Ati umepandana na askari sasa.
Ah, tuachane na hii mambo tuangalie kwanza mamangu.
I wish I knew.
Sasa mpe muda tu kidogo ako kuamuka. Mpe muda kidogo.
Hizi vitu asijipatie sijui anakaa aje.
Ingine ndio ile. Ama tumuregesee.
Hapana.
Yeah. Sababu hii boma imekusumbua.
So mzee umesema watu wanatoka hapa.
Hapa watatoka wote.
Mm.
Ah, kuna mtu nataka hapa.
Mm.
Ah. Hii na plot ile ingine na zile zingine uko nazo.
Mm.
Nataka zote. Hizi ni vitu zangu.
Mimi
Hii ni
Edina
nataka
mali yangu yote.
mwenyewe amesema kwamba amejipanga.
tu hizi mchawi.
Edina amesema amejipanga mwenyewe, anajua vile atafanya.
Ameiba, ameniibia ya kutosha.
Mm.
Anajua penye atapeleka sister yangu.
Yeah. Ameniibia ya kutosha. Kwa hivyo sasa
Pamoja familia yote, pamoja na mama yako, mama nini sister yako. Pamoja na nani na mama Martin.
Mom. Mom.
My sister.
Ako sawa?
Tumweke hapa kwa kiti.
Ako sawa?
Mom, uko sawa unasikiaje? Kwa hizi mavitu.
Mama Edina. Uko sawa?
Tulia my sister.
Ha?
Tulia.
Mom.
Tulia sister.
Uko sawa? Bado hajafeel vizuri.
Maji.
Mm.
Atapata nafuu tu, mwache kidogo.
Mm. Mm. Mm, unayofanyia mwenzio, yenye unafanyia mwenzako itakurudia.
Apone anipatie vitu zangu sasa. Tuachane na hii nyumba yote.
Mm.
Hii familia
Mm.
sijui mimi nilikuwa nimekuliwa na nani. Nikijiunganisha na hii?
Mm.
Hapana. Hii mambo yani sina amani.
Mm.
Kwanzia jana zote.
Akisikia vizuri mwambie atoe document.
Nataka kila kitu yangu irudi nione hivi. Hakuna kushout. Wewe kwanza ukianza kuniambia niacha kushout, shout wewe ndio umeniletea hiyo mambo yote.
Mama, una feel poa?
Master planner, mkiwa na mama yako hapa, muuliza kama amesikia poa.
Akina nani? Akina nani?
Msahau. Tumerudi.
Nani alinifanya hivi vile nilikuwa? Nani amenifanya?
Huwezi kumbuka kitu. Nakumbuka ile wakati kina mzee walikuwa wamekaa hapa. Ukatarua document.
Ndiye aliniweka wazimu hivyo nilikuwa nakaa.
Lakini sasa unaona una feel poa. Tunataka tuwarudishie documents zao, sawa?
Yes, habari ya mama. Habari ya mama. Oh, uko namna gani? Hebu niangalie, niangalie. Unanijua kweli?
Wewe ni daktari.
Yes, mimi ni daktari.
Nimeanza kurudisha fahamu.
Unajua ukiniona tu unajua nini natafuta.
Nimekuja tu na zile zile nguo tu.
Ni mimi daktari.
Mama
Unajua ni nini nimekujia? Unajua?
Umekujia nini?
Mara ya mwisho tuliachana kama tunataka nini?
Documents za nani?
Hizo ndio vitu ambayo tumekuja kuchukua.
Zile ulirarua.
Zile za mzee.
Si ulirarua ukatoroka?
Mimi nilikupea.
Mama.
Yeah?
Nilikupea.
Ulinipea wapi?
Nilikupea hapa nje.
Wewe. Nataka document. Naona umerudi sawa.
Takumbuka vizuri. Atulia, anarudi sawa polepole. Hajakumbuka kila kitu.
Mimi niliona nimekupea.
Hakuna kitu umenipatia.
Niliona nimekupea.
Nataka document zangu zote.
Kumbuka vizuri mama. Kumbuka vizuri. Kumbuka tu.
Na vitu zenye Edna alikupea pia tunataka madhe.
Zote zile hadi nalikupatia
Edna
Mama wape,
document.
alikubali kwamba kuna vitu zenye alikupea.
tumalizane na hii mambo tafadhali.
Yes.
Wape tu.
Kila mtu amekubali,
Hizi ndizo wamekujia sasa.
Na ndo maana wamekuponya.
Ndio tunataka.
Mimi ndo nimewaita.
kila mtu amekubali hii vita ameshindwa. Kila mtu amekubali na kila mtu amesarenda.
Tu.
Wape vitu zao waende.
Tuwape tu pack tuende.
Sisi tubaki na nini?
Ah, usijali.
Mimi nataka
Tutaenda wapi?
Usijali, mimi nitakwambia we tumpe tu.
kuchukua mali yangu yote.
Sisi tubaki hivyo.
Ah, sitaki kujua.
We tulia.
Venye mmenifanya imenifika shingo.
Aunty anajua penye tutaenda.
Tulia tu. Najua venye tutafanya.
Eh.
We tu tuwarudishie vitu zao na tuhame please.
Uliona documents nimeweka wapi? Sikumbuki.
Zile unakaa kwa suitcase ya black, nimeshinda nikitafuta hiyo suitcase siioni. So wewe ndio unajua penye iko.
Nataka tu utoke uende utafute, enda utafute, ukuje na vitu yote ambayo unajua si yako.
Enda tu tutolee please ma'am.
Sawa, wacha niende nitafute ona kama nitapata.
Enda tafuta tu vizuri tu, tafuta polepole. Kila mahali pahali huwa unaweka sakanya kila mahali ukuje nayo. Sababu mmekubali vita mmeshindwa, si ndio?
Okay.
Vitu zangu zote. Alafu daktari ulisema kuna vitu mingi sana wameiba na kuna vitu mingi sana ziko ndani ya siri yao. Nataka leo kila kitu ijulikane.
Vitu mingi sana na mali, unaona hii mali yote hii yote hii wakukuwa na kitu.
Kule nimesikia wanasema kuna mahali wanataka kwenda.
Nenda kwa chali yangu.
Sawa. Kwa hivyo
Twende.
Nenda kwa chali yako na mama yako.
chochote ambacho ni changu nataka kirudi.
Tunaenda kwa chali yangu, ako na nyumba ya kutosha.
Eh.
Ulikuwa ushamwambia kwamba mnaenda wote.
Hatutaki kitu ingine ya mzae. Leo tunataka kukupea kila kitu yenye unaona ni yako.
Leteni kila kitu alafu tupange siku moja.
Sisi tuende. Hata hakuna kupanga, sisi hata utatupata hapa tena. Tunataka kuhama hata kama ni leo.
Hii mtabadilisha irudi majina yangu.
Ni sawa, ni sawa.
Eh.
Kila kitu yako hatutaki.
Yes.
Enda ambia mama akuje na vitu yote, hata ile ulikuwa umeiba ukuje nayo. Enda ambia yeye.
Sawa.
Yaani sitaki tuanze kusumbuana.
Kila kitu.
Fanya tu kila kitu.
Kila kitu.
Nimepata kila kitu.
Hizi ni zote.
Ngapi? Ni tatu.
Ni tatu.
Leta, leta, leta.
Tatu, kwani hizo mbili zilikuwa za wapi?
Ngoja.
Zilitoka wapi?
Leta kwanza, unajua.
Zilikuwa za hizo shamba zingine.
Unajua mpaka nitakaze hii
Za mzee.
Yeah.
vitu kwanza. Bure.
Moja ndio pale vile ulikuwa umesema. Hizi zingine zilikuwa za mzee.
Yeah, hizo zingine ni za mzee.
Haya, rafiki yangu kuja.
Sasa wewe ulikuwa unapingana hadi na huna kitu.
Kuja.
Hizi zimetoka wapi?
Kuja ujionee mambo.
Si ni madhe alikuwa nazo. Nimwambia si mimi nilikuwa nazo.
Lakini si wewe ndio uliletea maadhe. Maadhe ni Edna alikuletea hizi vitu.
Ujionee mambo vile yako.
Yeye aliniletea.
Aniweke vizuri.
Hizi ni tatu.
Nimwekee vizuri.
Nataka uangalie na uambie.
Hii ni moja ile iko huko Kamuru. Kuna ingine ya Kantafu na ingine iko pande ile. Lakini hizi zote zimeandikwa majina zao.
Majina tuko tunaelewana hapa maadhe. Land ya hapa na pale najua iko kwa majina yako. Si ndio? Land hizi zingine mbili naona ziko kwa majina ya Edna.
Sasa nyinyi wote mnafaa mkuwe mtasaini wakati hii vitu inaenda kubadilishwa. Na msisumbuane na mzee
Ni sawa.
Sawa.
tafadhali.
Ni sawa, tutasumbua.
Wakati ako tayari kwenda kubadilisha hizi vitu, akiwatafuta mrespond mwende mbadilishe hizi vitu.
Hata ashinda akiongea na sisi, tutamwachia tu namba ya lawyer. Atadeal na lawyer wetu.
Lakini hizi vitu si lazima hata nyinyi wenyewe msaini.
Hata kama ni lawyer, lazima muwe mahala pale.
Si lazima msaini hizi vitu ndio zirudishwe majina.
Yeye sababu ya kusaini.
Ningependa nisikuone tena kwa maisha yangu.
Hizi zote nne pamoja na ingine.
Sisi hatukutaki kuona tena, umetupunish za kutosha.
Hata si mimi mwenyewe ni nyinyi mlitaka. Ni nyinyi mlitaka.
Ni sawa, majina
Sawa.
Na sasa simepata vitu zako.
tutabadilisha.
Nimepata vitu lakini sijamalizana na nyinyi. Sawa?
Naona tuko na mgeni karibu.
Sijamalizana na nyinyi mpaka kila kitu iingie jina yangu.
Mama Martin, karibu.
Ni sawa. Unaitaka iingie jina yako siku gani?
Sawa.
Kesho.
Habari yako?
Ni sawa.
Kesho tunaweza amkia.
Juu
Mzuri, ni nini inaendelea?
Umetokea wapi?
Nimepigiwa simu na jirani, amesikia makelele huku. Ni nini inaendelea?
Haujui kitu inaendelea?
Ah.
Si tukitoka hapa tukupata vitu, tulikwambia ukuja hapa uangalie na ukakosa.
Nilikosa hizo documents.
Hiyo ndio kitu tumefanya tukarudi hapa na vitu tumekujia ndio hizi tumepewa na mama yako.
Na ni nini makelele ilikuwa?
Wewe ulikuwa unatafuta wapi?
Nilikuwa nimetafuta huku kwa nyumba, nadhani walikuwa wameficha.
Wewe na mama ametoa wapi?
Hata yeye hakuwa anajua.
Na mama ametoa wapi?
Hiyo suitcase hatujui madhe anaekanga wapi.
Mimi ndio nilikuwa nimeficha hizo vitu. Mimi ndio nilikuwa nimeficha msione pale nimeweka. Kwa sababu sikuwa nataka kurudishia mzai vitu zake. Nilikuwa nataka kukaa nazo. Shamba zikuwe zangu.
Okay, ni sawa sawa.
Hii familia mimi naona uchovu.
So, Uzuri ni kwamba wanarudisha vitu.
Wamerudisha, lakini
Na
Vitu zingine tumepewa.
kile kitu ambacho
mimi kila kitu mzee sinaona iko sawa, ni tatu na plus hii zingine
Tatu.
nyingine mbili.
weka hapo ndani, weka yote, weka yote, weka.
Daktari, na nikiuliza nduru zilikuwa za nini zenye zimefanya jirani aniite?
Nduru sasa si wako wanataka kutoa vitu, ndio maana daktari akawapea adabu.
Ni daktari alikuwa anafanya kazi. Ni daktari alikuwa anafanya kazi.
Walipewa adabu kwa sababu hataki kutoa vitu za mzee.
Nilikuwa nadhani hata ni
Na hapo ukijua Martin kwamba watu wanaondoka leo. Uko na habari?
wanaondoka wakienda wapi?
Si wanafaa kutoka, mzee anachukua mali yake. Nyumba ni ya mama yako, lakini ilijengwa kwa pesa ya mzee na nyinyi ndio mlikuwa mnajengea mama yenu.
Si nyumba ni ya mama yangu. Imekuwa aje tena?
Yaani mzee ndiye alijenga hiyo nyumba nadhani, si ndio?
Sasa ako na proof gani hata kama pesa ilikuwa yake nyumbani yake? Si nyumba ni mimi nilijengea mama yangu.
Daktari hapa ametuambia kwamba hii ni pesa ya mzee na mzee anataka.
Hatukatai pesa ilikuwa yake, lakini si nyumba ni ya mama yangu.
Unajua kila mtu amekubali.
Si hata imagine hakuna haja ya kung'ang'ana na hao
Ni
Kila mtu amekubali.
watu. Tuwape kenye wanataka waende.
Waende.
Hakuna haja ya kung'ang'ana na wao.
Sisi tumechoka na wao.
Juu wataendelea kutupea stress.
Sasa nyinyi mtakaa wapi mkienda?
Ah, usijali.
Tunatafuta mahali pa kukaa. Sina shida.
Edna amesema kwamba wanaenda kwa boyfriend
Hatuwezi kosa.
Wewe usijali.
wake. Yeye amejipanga.
Sasa mkienda kwa boyfriend mama atakaa wapi?
Tunaenda na mama. Mimi siwezi acha mama.
Mnaenda tena muhangaishe huko kwingine.
Tutafanya vile tu tutafanya, lakini lazima tusurvive.
Tutafuta mahali pa kukaa.
Hii ni Kenya.
Roho ya kuhangaisha mko nayo. Roho ya kuhangaisha mko nayo. Na hata hakuna mtu ako na haya. Mimi venye nimemsaidia nyote hii familia nimemsaidia mpaka nilikuwa nasema kwamba familia niko nayo ni mzuri.
Sasa umeanza
Haki mzee,
Lakini
kuteta
tumalize hii mambo tuanze kusikia kuongea vibaya
venye ambavyo
sasa umeanza kuteta na
tafadhali, tafadhali.
mimi
tumekupea vitu zako.
Tafadhali.
sijaongea vibaya. Umesikia?
Hatuongei vibaya. Sasa una complain tumekupea vitu zako.
Sijaongea vibaya.
Wachana hizo makelele zako
Umetupunish, umetupunish mpaka
Ni sawa, ni
tutaki.
tukasikia kama
sawa, ni sawa. Mimi
Ama tufanye aje, tuende tukae chini tuongee instead ya kuwafukuza?
Hakuna
Hawezi kaa.
kukaa chini.
hatuwezi kaa na huyu mzee hataki kutuhangaisha hapa.
Mimi nimechoka na nimeoga mikono.
Huyu daktari wake bana.
Nimeosha mikono.
Sasa na Edna
Atupe time
Mambo ya
ukienda
tuhame, tuchukue vitu zetu tuhame.
familia hii sitaki kusikia mambo yake.
Atupee time tuame.
na ukienda ukosane na mtu
Tuchukue vitu tuhame.
Tunafukuza
Ni
wako tutaenda
saa
sawa,
wapi?
hii.
tutajua, tutajulia mbele.
Hakuna time nampatia.
Mi bora mama ako sawa, hatutakosa plan.
Hakuna time nampatia. Kesho tunaenda kubadilisha hizi
Ama mimi niende.
Mimi nitakaa na mama, mama atatoa kando, tutakuwa sawa.
document ziingie katika jina yangu. Zikiingia kwa jina yangu mnatoka hapa.
Ni sawa, hatuna
Sawa, haina
Yes.
pressure.
shida.
Mzae, ama juu wao washakubali kuenda, mimi nibaki na wewe.
Sisi tunakaa watu wakosa mahali ya kukaa.
Staki.
Sasa si mimi ndio mzuri mzae.
Mimi
Mzae mimi hata niliapologize.
wewe nyote mlikuwa pamoja.
Mama uko serious? Hai.
Mzee hawezi kubali.
Nyote mlikuwa pamoja, hata deal, hata ule wakati mwingine ulikuja ukaomba msamaha, mlikuwa ndani ya deal.
Si nyinyi mshakubali kwenda.
Ni kweli?
Deal gani tena? Si hiyo iliisha.
Ile deal ya pesa
Gani?
Hiyo iliisha.
ya 500, 500,000.
Hiyo iliisha mzae.
na unajua
Wakati niliona uko ndani ya deal, nilijua kwamba we si mtu mzuri.
Tena hizo ni za kitambo.
Mimi nilikuwa nimembeba ukiwa mzuri, lakini mimi nimeoga mkono.
na kuna kitu ambaye unajua hawa watu wajui.
Umesikia?
Tunasema tupe time tuame.
Kuna kitu ambaye unajua huyu mtu ambaye mlikuwa mmeamini kupea hizi vitu, unajua alikuwa na plani gani?
Mgani daktari?
Aunty.
Huyu mtu ambaye walikuwa amepea hizi vitu, unajua hata pia nyinyi mngefurushwa,
Tena.
sababu huyu mtu alikuwa amepanga kuwageuka.
Aya, hawezi.
Nataka uambie tu watu ukweli, na walikuwa wamepanga na huyu hii mipango kwamba nyumba wakimaliza kujenga
Sikia.
Hawa watu wafurushwe.
Ile nyumba inajengwa pale.
Si tumemaliza hiyo maneno.
Si maneno ya
Sio maneno yote tumemaliza.
Nataka kujua nini mlikuwa mmepanga.
Hakuna chenye tulikuwa tumepanga.
Tuambie tu.
Si alikuwa tu amenipea document nimwekee. Hakuna chenye tulikuwa tumepanga.
Huyu ni msaliti.
Hakuna chenye tulikuwa tumepanga.
Ama unataka nifanye vile utaongea?
Huyu daktari ni kama ajui. Huyu daktari
Mtuambie mlikuwa mmepanga nini?
Huyu daktari ajui venye anasema.
Anajua kenye alikuwa anasema. Anajua. Haki anajua mimi msiniambie.
Tumeplan nini na Mama Martin? Hakuna chenye tulikuwa tumeplan.
Unataka nikurudishe kwa hali ile umekuwa?
Na nini?
Nataka uongee.
Daktari ameanza kusema hapa.
Unataka nikurudishe kwa hali ile umekuwa na nikuzidishie.
Hakuna venye tulikuwa tumepanga.
Tena.
Hawa watu walikuwa wamepanga hiyo nyumba ikiisha. Hawa watu walikuwa wamepanga hii nyumba ikiisha waweze kuwafurusha.
Usiendelee, acha tu hapo. Daktari, acha tu hapo.
Unaona?
Umetusaliti huko kwingine na hadi saizi bado unatusaliti.
Mpaka saa hii.
Mwenye anasema ni mzuri unasikia?
Mama, huyu ni wako kweli? Huyu si wako. Huyu uli exchange wako hospitali.
Ana ndo nashangaa.
Huyu si mtoto wako.
Kitambo, ndo
Maneno yote si tumemaliza.
Wewe kazi yako tu ni kutusaliti. Tabu nyamaza tuishia. Ishia, ulikuwa unataka kutufurusha huku. Wewe ulikuwa na nyumba. Wewe ulikuwa na nyumba.
Hebu tokeni muende.
Wewe ulikuwa na nyumba.
Tokeni, tokeni, tokeni.
Nyamaza. Nyamaza.
Mwachane na
Sababu kwanza wewe ndio hii maneno yote inaanza mkiwa na mama yako.
Hapana. Hapa saa hii wasaliti.
Umesikia?
Siwataki.
Tushamaliza.
Munaenda wote.
Tutaenda.
Tunaanza na hawa.
Unasikia?
Hawa ndo tunaanza na wao.
Hakuna mtu Hakuna mtu
Wote wasaliti. Hebu tokeni.
Kwanza
Tokeni, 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 tokeni.
Sasa mnafukuza mpaka Mama Martin pia, unafukuza mtoto wako mahali.
Huyu ni msaliti.
Ni wasaliti hawa.
Msaliti.
Hebu sikia zile vitu zinatokea hapa.
Kwani hadi ilitokea je? Si huo ndio moshene zake nienda alikwambiana. Ishia msaliti mzima. So hata ni msaliti.
Hebu tokeni nyinyi wote mnanisaliti hapa. Hebu
Tumezaliwa na mama mmoja.
tokeni nyinyi wote. Tokeni.
Mama Martin.
Haya. Hivyo hivyo. Tokeni hiyo hata nyinyi. Hivyo hivyo tu. Tokeni mwende. Nitakupigia
Hizo documents zako hazitabadilishwa jina kama siko.
wewe.
Wacha nitoe vitu zangu.
Kesho nakupigia simu.
Exactly.
Umesikia?
Wacha nitoe vitu zangu.
Utoe vitu za wapi?
Hata mtoto wangu huko ndani, mzae.
Ingia mtoe vitu zangu.
Na nini?
Ingia. Hii si familia. Nilitoa wapi hawa watu? Eh? Nilitoa wapi hawa watu? Daktari, mimi nashukuru wake. Hawa watu wamenisumbua. Hata hii miezi 2.5 nimekaa hapa. Sina amani. Hata ninauliza afadhali ningekuwa nimerudi, kama si maneno ningekuwa nimerudi, ningepata amani kwa hata kama kunaendelea vita. Lakini sasa hii inakaa vita ingine ya pili hapa.
Mzee usiende kwanza. Nataka tutulie kwanza, tukae chini. Kuna mambo ambayo nataka tuongee kidogo. Kuna nataka ukae tu tuongee. So utafuta mahali ukae.
Tunaweza keti hapa. Mzee kalia tu hapa hata.
Asante.
Director utakalia hapo.
Yes. Mzee, umeona vile kazi imefanyika, si ndio? Na mimi nilikuwa nimekuahidi kwamba nitasimama na wewe na mpaka haki yako ipatikane.
Ni kweli.
Na mimi naona vile nimekushughulikia. Na mimi kuna kazi ambayo nataka nifanye, sababu mpaka nitakaze hapa hii boma na ili niweze kukuwekea kinga. Hawa watu wakienda, sababu unajua wametoka na hasira. Na unajua binadamu hugeuka, sababu hata umfanyie kitu leo kesho atasahau. Na unajua ni watu ambaye wako na kinyongo na wewe saa hii.
Ni kweli.
Wawezi kuachia na amani mpaka wataenda wakimbie huku nje huku na huku wajaribu kupimana na mimi, lakini mimi nataka nikuwekee kinga niweze kukutakaza ili yoyote ambaye ataenda kujaribu kitu dhidi ya maisha yako ama kutamka tu hata neno ya laana kwako, kitu ambaye itamkuta itakuwa story tu, tutakuwa tunasikia kwamba mtu fulani alifanyika hivi ama hivi ama kitu ambaye ilitendeka, sababu hao watu hii vitu wamekupea, lakini si na roho mzuri.
Ni kweli.
Wamekupea tu sababu mimi nika hapa na sababu wameona vile mimi nimewafanyia. Lakini unajua mimi nikiondoka bado wataendelea kupishana na wewe.
Ni kweli.
Na mimi nataka nikuwekee kinga. Niweze kukutakaza hata waende wazunguke wapi, waende wakimbie wapi na wapi, waweze faulu.
Nitashukuru.
Yes.
Nitashukuru.
Na wewe utaishi kwa amani na mambo yako itakuwa sawa.
Asante.
Sasa hata ukienda huko nje, ukirudi kazi, vitu yako yote itakuwa sawa.
Asante sana.
Kuna kitu ya kuambia daktari mzee?
Ile kitu nitasema tu kwa sababu daktari amenisaidia sana. Tangu ile mambo ya kwanza kwa nyumba yangu, mtoto wangu Mike. Tangu hiyo wakati ndio alikuja na akaanzana na mimi mpaka saa hii. Mimi daktari nitasema kwamba unanidai kwa ukubwa na kwa marefu. Mimi nashukuru kwa kila njia. Na mimi ile kachai nitafanya ama nitakuwekea itakuwa kachai mzuri, sababu kama sio wewe kila kitu yangu ingekuwa imeenda. Kwa hivyo Fred, my Fred, mimi nasema kwamba aki daktari Mungu amrehemu na aishi miaka mingi, sababu kama sio yeye kila kitu ingekuwa imeenda. Yes.
Sasa tunataka tukimaliza kupata hizi tufuatiliane na mambo za Mike. Mike si pia walisema kuna daktari ulisema Mike kuna vitu wako nazo?
Lakini hiyo sikuwa na wasiwasi.
Yako na vitu mingi za mzee ama ni kidogo tu?
Kuna vitu ambaye hata mwenyewe alikubali mbele ya mzee kwamba kuna vitu ambaye ako nayo. Si nadhani pia mzee ulisikia.
Nasikia.
Pia yeye alikubali kuna vitu ambaye ako nayo. Na unajua mimi vile nilikuwa nimewaambia kwamba wewe utatorokea hapa, lakini mimi ndaenda nikungoje hapo.
Ni kweli.
Na mimi unajua huwa napenda kuongea kwa mafumbo. Na kuna dili ambayo huyo kijana tuseme tu ni sababu ni wewe umemlea, bado tu ni kijana yako.
Ni kweli.
Na kuna vitu mingi ambaye alikuwa amepanga na hata sasa hivi vile tunaongea alikuwa ametoroka.
Hayuko.
Yes.
Ni kweli. Sababu Hayu simu yake haingiangi.
Mike hayuko sahi.
Hata niliuliza Mama Martin. Akaniambia hajawahi ingia, hajawahi enda kwa nyumba. Hajawahi rudi tangu ile wakati.
Sasa nani mzee? Tutampata Mike aje ndapeane nani vitu zake, apee mzee vitu zake daktari.
Unajua mimi mipango yote ya
daktari, ngoja kwanza. Huyu ameingia kutoa vitu, kwanza ni kutoka angetoka. Sababu sasa
tu muda apange vitu yake. Apange sababu amesema
Wacha tu apange vitu zake. Acha nimpe tu time apange. Mama yake ndo ako hapo nje, ungemwambia akuje pia apange vitu zake. Ambia mama yake hapo nje apange vitu zake. Ako hapo nje.
Kuja na wewe ingia upange vitu zenu. Ingia mpange vitu zenu mtoke. Mmenisumbua ya kutosha.